Lissu anahitaji maombi yenu, hali yake ni mbaya sana, haijulikani ni nini kimemkuta, lakini tu ifahamike kwamba Lissu anahitaji maombi yenu. So bana, hii ni kutoka kwenye ukurasa wa kwao wenyewe Chadema, wameweza kupost barua ambayo inaonyesha kwamba watu wamwombee Lissu. Lissu kimemkuta nini? Je, ni yale yale ya kuwekewa sumu au kuna mengine? So bana, hii barua inasema taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kutaarifu umma wa Watanzania kwamba makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu siku ya jana amepokelewa na kulazwa katika hospitali ya UZ Leuven kwenye mji Leuven nchini Ubelgiji baada ya kupatwa na changamoto ya ghafla ya kiafya. Taarifa ya awali ya kitabibu toka kwa madaktari inasema kwamba Mheshimiwa Lissu amelazwa kwa mapumziko kwenye kitengo cha magonjwa ya ubongo. Yani Lissu bana, kuna issue kidogo kwenye ubongo na sasa anaendelea na uchunguzi wa vipimo vingine. Chadema inawaomba Watanzania na wanachama wote wa Chadema kumwombea Mheshimiwa Lissu huku tukisubiri taarifa zaidi juu ya maendeleo ya afya yake. Imetolewa leo na hapo ndo barua ambapo imeandikwa na huyo John Mrema na akatia saini. So bana, Lissu anahitaji maombi yenu. Lissu anahitaji maombi yenu, hali sio shwari huko. So bana, kama ulikuwa unaona Lissu yupo kimya, basi kumbe alikuwa yuko nje ya nchi na alikuwa hatujajua kaenda kufanya nini, lakini ndo hivyo tunaambiwa kwamba Lissu amepokelewa katika hiyo hospitali ambayo inapatikana huko Ubelgiji. So bana, ninajua mtakuwa mnajiuliza vitu vingi, kuna namna gani, vipi, huenda hivi na vile, kutokana na kile alichokifanya, lakini hatuwezi tukadiskasi hayo mambo yote, kwani tayari unaambiwa kwamba ana matatizo ya ubongo. Kwa hiyo hatujui ni nini kingine ambacho kinamsumbua, lakini acha tubaki na hiki ambacho tumetaarifiwa kwamba Lissu anaumwa na tumuombee, kwani amekuwa ni mwanasiasa ambaye kanusulika na mambo mengi. Yaani ukimkuta nyani mzee na makovu, basi usijiulize kayapata wapi, kwenye ujana wake basi kakumbana na changamoto. So bana, ukimkuta Lissu na makovu usiulize kwamba makovu amefanya nini na nini na nini. So bana, unaweza ukawa umejifunza kitu kutoka kwake, kwani ni moja kati ya watu ambao wameonekana kupigania sana ili taifa tena sana, mpaka kufikia hatua ya kuweza kushambuliwa kwa risasi nyingi sana, ambapo kuna watu tayari walikuwa washaanza kusema huenda Lissu kwa ile ajali hawezi kupona, lakini Mungu kaonyesha ukuu wake. Bwana Lissu ukimwona sasa hivi humzanii kama ndo huyu ambaye aliyepata ajali. So bana, tumuombe Lissu, hatujajua ni kitu gani ambacho Mungu kampangia juu yake, lakini tumuombe tu, tubaki na hilo la kumuombea. Drop comment, tukomentisha kinoma noma. Bye bye.